Taka iwe hivyo na nikawaambia Watanzania, mimi ndo niliwaambia, sikutaka kubishana sana na watu, sijui unanielewa vizuri, sikutaka kubishana na watu.
Ndio.
Kwa nini? Nilipoamua kumsupport Diamond nilijua kutakuja kelele nyingi, nilijua kutakuja kelele nyingi.
Kelele nyingi.
Kwa hiyo ili zisije na ili nisibishane na watu, nikaamua moja kwa moja kuiweka wazi kwamba mimi ni chawa Diamond.
Yes.
Lengo langu ni kupunguza zile kelele, yani mambo yasiwe mengi tena, we chawa, si nini, ili nisijiumize, kwa sababu kuna wakati ukificha vitu unaweza kukutana na maneno yakakuuma. Kwa hiyo mimi sikutaka kuumia, nikasema kabisa mi chawa wa Diamond Platnumz, niacheni niendelee na maisha yangu ya uchawa. Kwa hiyo nikafunga mkataba. Ndio maana mtu akiniita chawa siumii, nacheka tu, naona anapita mle mle.
Sasa watu wanasema kama we ni chawa, ina maana jina la uchambuzi halikuhusu, kwa sababu kama tayari we ni chawa wa msanii fulani na huku unachambua ngoma za wasanii wengine unapendelea.
Okay. Mimi nadhani nilikuwa ni msemaji wa Bite Gang wa Lavalava mwaka jana kabla ya mambo ya podcast hayajaanza. Mimi nilikuwa namzungumzia Lavalava. Sijui unanielewa vizuri. Na hata podcast ilivyoanza, mimi ni miongoni mwa watu ambao wamemchambua sana Diamond. Na yeye mwenyewe ashathibitisha hilo kwamba mimi ni miongoni mwa watu waliokuwa wanamsema kweli kweli. Aliongea kwenye Retro Tour Mwanza kwamba Suma alikuwa ananisema kweli kweli, lakini nilikuwa nikimsikiliza ananisema kwenye madhaifu yangu. Sijui unanielewa vizuri? Nilikuwa namsema kwenye madhaifu yake. Right now mimi nimekuwa kitoto cha Dagama, kitoto cha Diamond Platnumz. Hakuna mtoto anayeweza kumsema vibaya mzazi wake. Na unajua ni kwa nini nashindwa kumsema vibaya Diamond? Kwa sababu moyo wa binadamu umeumbwa kumpenda mtu anaoutendea wema. Sijui unanielewa vizuri? Moyo wa binadamu, naomba nirudie leo waandishi, naliweka sawa hili jambo. Moyo wa binadamu umeumbwa, sijui unanielewa vizuri, umeumbwa kumpenda mtu anaoutendea wema. Nilikuwa nimeanzisha kufanya podcast, ikatokea Diamond akapenda ninachokifanya, akaniambia nafurahia unachokifanya, mimi ni shabiki wako wa hicho unachokifanya. Kama binadamu ambaye nina moyo, moyo wangu ukahisi nimetendewa wema na Diamond Platnumz, na nikapata nafasi ya kuwa naye karibu baada ya kuniambia anafurahia kile ninachokifanya kwenye uchambuzi. Moyo wa binadamu, mtu amekuonyesha upendo, ametamka hadharani, anafurahia unachokifanya, anapenda unachokifanya, unakuja kumchukia huyo mtu wa nini? Unaanzia wapi sasa? Kila nikitamani kumsema Diamond, nafsi yangu inajuta, inakataa na inakataa. Kwa nini? Ameshanionyesha upendo, ameshaonesha kusapoti ninachokifanya, ameshaonesha kufurahishwa na kile ambacho mimi nakifanya. Natoka barabarani kesho nimseme Diamond wa nini? Moyo unaona aibu, ndugu yangu, moyo unaona aibu.
Ni kweli kwamba unapoenda kwenye hizi retro tour unaokota
Na okotaje?
pesa, yani unalipwa na Diamond?
Watu wengi wanashindwa kuelewa mimi silipwi na Diamond pia. Mimi Retro Tour hizi nasafiri muda mwingine mwenyewe. Kwa nini nasafiri mwenyewe? Mimi ni balozi wa Winzone. Sijui unanielewa vizuri. Winzone ni kampuni, lakini pia nilifanya kazi na Wasafi Bet, kila mtu aliona nilisafiri kwenda South Africa. Na safari yangu ilisimamiwa na Wasafi Bet na Winzone. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafanya kazi na makampuni, achana na zile deal zingine za matangazo. Watu ukiangalia peji yangu miezi kadhaa nyuma, nilikuwa natangaza makampuni ya logistics, nilikuwa natangaza makampuni sijui ya vocha, nilikuwa natangaza makampuni kibao natangaza. Unategemea nafanya zile kazi bure?
Hapana.
Nalipwa. So kama nalipwa, ninapoamua kwenda kusafiri kwenda kwa Diamond Platnumz hakuna shida, kwa sababu mzigo ninao.
Kwa nini sasa uendi kwa show za wasanii wengine? Nandy anapiga mashow huko nje, anaenda kwenye tour zake na nini, kwa nini hujaenda huko?
Nandy hajanialika, siwezi kutoka.
Kwa hiyo Diamond anakualika.
Diamond anapokea watu ambao wanaenda, hata media, nadhani media nyingi zimeenda kwenye event za Diamond.
Anakualika.
Ukifika unaheshimiwa, unapewa na beji kwamba ametambua uwepo wa media fulani ipo. Bina tulikuwa naye Mwanza, alikuwa na beji ya media. Na sidhani kama Bina alipigiwa simu kutoka Dar, lakini kwa sababu ni media inahitaji habari na content na ulikuwa ni uzinduzi wa Retro, walifika na watu wakapokelewa wakina Rick Media na watu wengine. Kwa hiyo mtu ambaye anapokea watu vizuri ni ruhusa kwenda kwenye jambo lake, lakini siwezi kutoka mimi. Billnass ana namba yangu, Nandy ana namba yangu, sijui kama Nandy anayo, lakini Billnass ana namba yangu. Siwezi kutoka mimi kwenda Kigoma. Nikifika Kigoma watu wakinikataa, wana watu wao wametoka nao Dar, sijui unanielewa vizuri, wana timu kabisa wamezungumza nayo, wako nayo kwenye safari kuelekea Kigoma.
Yes.
Mimi nitoke niende Kigoma, wakinikataa ili nizalilike.
Okay, Rayvanny ni msanii international. Unakubaliana na ile au unakataa?
International ukimaanisha kwenye engo gani?
Anajiita global, anajiita msanii global, yeye yupo global way.
Yaani hahangaiki tena na Bongo. Ray yeye anasema yeye sasa hivi anahangaika na kimataifa. Ni msanii wa kimataifa Rayvanny. Unakubaliana na hili au unakataa?
Amesema hangaiki tena,
Yeye haangalii soko la Tanzania sasa hivi. Yeye yupo global zaidi.
analiangalia. Kwa nini? Nimemuona kwenye Nandy Festival Shinyanga, alikuwa ana perform pale Nandy Festival Shinyanga, na nimeona posti mpya anamsindikiza Nandy Kahama. Sasa msanii global, international, unawezaje kumsindikiza Nandy Kahama tena kwenye ukumbi wa 101, ukumbi ambao Nandy peke yake anaweza kuujaza? Unaendaje? Unajua kuna vitu vingine, haya ni maneno, nadhani ni maneno ya kukuza brandi, lakini tukirudi kwenye vitendo, msanii ametoka kusema yeye ni global, angalii soko la Tanzania, alafu unaona cover yake ya posta anaenda Kahama. So wewe utasema nini hapo sasa? Huyo ni global au?
Kwani kwa upande wenu wachambuzi naona kama mnamwattack sana Rayvanny, na mchambuzi mwenzako Kendrick Kalisa alisema kwamba kitu ambacho nyewe mnamdai Rayvanny ni hit song. Ndio kitu ambacho mnamdai kweli, na kama ni hit song si
Yeah. Na mimi ndo mwanzilishi wa hiyo kampeni.
mnamdai hit song.
Ya, ni kweli Rayvanny ni moja ya wasanii ambao wamefanya vizuri kwenye mziki wa Tanzania. Amefanya hit song nyingi, lakini pia amepata tuzo kadhaa, lakini pia jina lake limekuwa kubwa toka alivyokuwa WCB pale, kwa sababu hata tuzo ya BET aliipata akiwa WCB Wasafi chini ya usimamizi wa Diamond Platnumz. Hatuwezi kukataa hilo. Tuzo ya BET ilipatikana Rayvanny akiwa Wasafi. Tunapokuja swala la kudai hit song, hiyo ni haki. Marioo ana hit song ngapi kwa muda ambao Rayvanny hana hiti? Zaidi ya 7. Mbosso ana ngapi?
Kila ngoma hit.
Alikiba, Diamond mwaka huu kaachia majoi, sijui mahapi, manini, magoma kibao. Konde amekaza, ameachia ngoma ile ilikuwa inaitwa Leo na Mbosso Desemba ikaenda, sijui ngoma gani ikaenda. Mbosso aliachia nani, Jux aliachia mangoma yakaenda, Nandy akaachia mangoma hapa katikati, Asante sijui nini yameenda. Kwa nini wewe una ngoma kubwa? Kwa hiyo sisi tumeamua ni haki kama wadau wa mziki, lakini pia mashabiki wa mziki, tunataka tujue mwanetu bado tunamweka kwenye kundi la watu wakubwa au tunamtoa. Kabla hatujamweka au kumtoa, lazima tujue hatima inayofuata. Tunadai hit song. Asipotupa hit song akatupa nyimbo ya kawaida moja mbili kama hizi mkeka umetiki, tunamtoa kwenye listi ya wakubwa, tunamwacha pembeni, tunaendelea na mziki wetu.
Kwa hiyo sasa hivi Rayvanny kwenye Big 3 yupo hayupo?
Hata Big 3 anakuwepo anafanya nini? Ana hit song miaka miwili. Unajua nikwambie kitu?
Miaka miwili.
Nyimbo ya mwisho Nesa Nesa ina muda gani sasa? Miaka ishakatika jamani, kama upepo. Nesa Nesa ilitoka lini ile?
Kweli.
Ai Nesa Nesa. Alimba na Simba Diamond Platnumz ilitoka lini?
Suma, ina maana kwa kile kinachosemekana kwamba mnalipwa kumzungumzia vibaya kwa maana ya kumshusha Rayvanny sio kweli. Haya maneno yamekuwa yakisemekana sana kwamba nyewe wachambuzi mnalipwa.
Ukiwauliza watu wanaosema tunalipwa, wachambuzi kumsema Rayvanny, watakwambia tunalipwa na Diamond Platnumz. Watakwambia tunalipwa na Diamond Platnumz. Rayvanny ndiyo msanii pekee Tanzania aliyetoka kwenye lebo ya Wasafi na akafanikiwa kuimba na Diamond nyimbo mbili akiwa ameshaondoka kwenye ofisi yake. Hawafanyi tena kazi. Diamond hana mkataba wote na Rayvanny, lakini alikubali kuingia naye studio, akarekodi wimbo wa kwanza, akaja akarekodi naye Nesa Nesa. Diamond Platnumz. Rayvanny akiwa hayupo kwenye mikono yake amefanya naye kazi mbili, na ndio kazi kubwa za mwisho kwenye mziki wa Rayvanny. Leo huyo aliyekubali kumsaidia Rayvanny baada ya kutoka kwenye lebo yake, akumchukia, akawa anatembea naye, wanakaa mastudio, wanaandika nyimbo pamoja, anashinda naye, anaweza kumtuma mtu Rayvanny? Kwa mfano wewe sasa hivi unatumwa ukamwataki Rayvanny, anayekutuma ukamwataki Rayvanny kwa lipi? Hana hit song, hayupo top 3 sasa hivi ya watu wanaofanya vizuri Tanzania, hana show kubwa Tanzania.
Lakini ana show kubwa nje. Ana Tanzania lakini nje ana show kubwa.
Nje show ipi?
Ya kombe la dunia ile.
Kombe la Dunia FIFA waliposti wasanii wote ambao wanaperform kwenye peji zao, hakuna cover ya Rayvanny wala jina la Rayvanny.
World Cup Kwa hiyo hakuwepo.
Rayvanny alienda kombe la dunia kwa mgongo wa Nora Fatehi, aliitwa na Nora. Nora ndiyo aliyepostiwa na FIFA kwamba ataperform, na aliperform usiku kwenye countdown na uwanjani mchana. Kwa bahati mbaya Nora usiku alimbeba Rayvanny akaimba ile verse ya Mama Tetema.
Kwa bahati mbaya tena.
Bahati mbaya alimbeba usiku. Nisikilizeni vizuri, mchana Nora aliperform kesho yake uwanjani. Kwa bahati mbaya hakumbeba Rayvanny kama alivyombeba ule usiku. Show ya uwanjani Nora alifanya peke yake. Kwa hiyo hiyo ni ishara inaonyesha kabisa yule alikuwa ni mgeni mwalikwa wa Nora Fatehi, sio mgeni mwalikwa wa FIFA.
Bana,
Au wewe ulimuona kwenye peji ya FIFA?
hapana. Kwa kumalizia Bwana Suma, baadhi ya mashabiki wanasema wewe mnakoelekea Konde atakuja kukubomoa. Hivi unaziona hizo comment?
Kama Konde ameingia kwenye mziki kwa ajili ya kupigana, mimi ni miongoni mwa wadau wa boxing kutokea Narcos Camp pale Manzese na Mabibo. Sisi ni wadau wakubwa wa ngumi. Kama ameingia kwenye mziki kwa ajili ya kupigana, tutamuomba abadilishe kitengo, tumpeleke kwenye upande wa ngumi akapigane na wakina Juma Choki, wakina Ibrahim Klasi, wakina Nasibu Ramazani, wakina na mabondia wengine wengi. Kama atakuwa mziki umemshinda, kwa sababu mziki lazima uzungumziwe.
Kabisa.
Mziki lazima uzungumziwe. Huwezi kuwa star usizungumzwe. We nani?
Yes, Suma, hapo hapo kwenye kuzungumza, kati ya vitu ambavyo vimekosolewa sana ni Lavalava kuposti nyumba kwamba amewajengea wazazi wake, na wewe ulikuwa msemaji wake kama kabla hujao huyu tunamuona.
Hadi sasa ni msemaji, hajafukuzwa kazi.
Yes, yes.
Mimi nimepumzika na majukumu mengi.
Yes. Yes, lakini watu wamekosoa sana kwamba alichokifanya kwanza sio cha hadhi yake. Nataka utuambie hilo, wewe umelionaje kwa upande wako?
Kwamba sio chazi yake, yani sio chazi yake kivipi?
Waliokosoa ni wachambuzi wenzio na Mwijaku.
Nyumba mbaya.
Yaani hawezi kujenga ile nyumba
Kwamba hana uwezo, yes.
Hana uwezo, yani show off hiyo.
Hela ametoa wapi?
Mimi ninachoweza kukisema, nilikuwa semaji la Bite Gang kwa Lavalava, na wakati Lavalava anatoka Wasafi WCB, watu wengi waliamini hana fedha.
Mwijaku amesema Diamond alimwacha na 50,000.
Naomba nirudie, watu wengi waliamini hana hela, lakini mimi nilikuwa nishazungumza na Lavalava kabla ya kuachia EP miezi miwili before, na nilipokutana naye kwenye kikao nilimuuliza cha kwanza, mziki unahitaji hela, umeshatoka Wasafi, tunafanyeje ili tuondoke? Kwa sababu nakumbuka hata Simba alimwambia kama kuna lolote, alitamka Simba kwenye interview kama Lavalava kuna msaada wowote anaohitaji kwenye safari yake mpya amwambie yuko tayari kumsaidia.
Amwambie.
Diamond alisema hivyo. Bahati nzuri nilimuuliza Lavalava, tunachukua msaada kwa Diamond au tunafanyeje? Akaniambia Suma, mimi najiweza. Suma, mimi nina hela. Sijui unanielewa vizuri eh? Akaniambia mimi nina hela. Nikamwambia tunaanza na uzinduzi, tunahitaji tupate yachi mbili ambazo ukipiga hesabu yachi mbili haraka haraka, hela ya kawaida yachi mbili kwanza ilikuwa inasimama kama dola 2600, na baadaye kwenye pati zilizidi tukachukua yachi zikawa tatu, dola 3000 kama 600, ambayo sikia basi dola 3600 tulitumia kwenye yachi tu milioni 10 hiyo.
Kwa kiufupi nyumba ni ya kwake.
Kila mtu aliona, tuliita media na watu wa media wote walipata nauli zao, wakaripoti habari na watu wote waliko walikula vizuri, watu wakanywa, tukafanya na after party. EP, listening party ya EP yenyewe Lavalava usiku mmoja tulispendi zaidi ya milioni 17. Pale ndo nikajua msanii ana mzigo. Nikamwambia kumbe mzigo, akaniambia tulia. Tulivyoachia mavideo manini na kila mtu aliona, alishuti mavishwa sana ya kutisha. Zikatoka vishwa. Msanii akaniambia Suma, mimi naomba mapumziko. Nikamwambia Lavalava, huwezi kupumzika. Mimi nishaongea sana. Wewe ndo msanii unaweza kuimba. Sasa tena unaniambia unataka kupumzika ili iweje? Lavalava akaniambia mimi nina ujenzi. Muda mrefu hiyo naongelea mwaka jana. Mimi nina ujenzi na siwezi kuitia hii hela niliyokuwa nayo kwenye mziki. Maisha haya kuna kesho. Leo mimi naimba, nikipiga video kali, nikitoa watu wasipolipokea, nitapata depression, nitachanganyikiwa, nitavurugwa, nitakuwa mtu wa ajabu.
Yes.
Acha nitimize ndoto zingine ambazo ni ngumu wasanii kuzitimiza. Nikamwambia haya, akaniambia ndugu yangu mimi najenga. Na kweli kuna wakati alikuwa yuko site naongea naye video call, sikuamini kama atamaliza. Mimi mwenyewe nilikuwa nina mashaka, nilijua labda hali yake inaweza ikateteleka, lakini nisikudanganye, nawaambieni ukweli, Lavalava toka alipotoka WCB mliona alivyomwaga hela kwenye promotion, mliona alivyotrend, alivyokuwa anaandaa mapati. Ana bosi mkubwa sana yuko nyuma ya pazia, ambaye asemwe ni nani. Hela hazijifichi, ukiwa na hela haijifichi. Lavalava riziki anayo, ila mpaka ukae naye ndio utaipata.
Na ile nyumba ni ya kwake.
Ya kwake sasa unafikiri ya nani ile?
Inapatikana sehemu gani hapa?
Alikuwa anajenga kwanza nyumba mbili. Alikuwa anajenga Kigamboni na huku upande wa nani ukanda hii njia ya Bagamoyo hii wanapahitaji huku sijui wana majina sio Bunju wana jina lake wanapahitaji jina lake mimi linanitoka toka.
Mbili.
Hapana na Mapinga kuna sehemu nyingine wanapahitaji sijui kuna jina gani sijui mimi sipakumbuki. Alikuwa anajenga sehemu mbili.
Na naamini kuna nyumba nyingine anakuja kuitambulisha. Nimeona Mwijaku anahoji msingi, mimi naamini muda wowote Lavalava ataposti msingi ili muone alivyokuwa anaenda site.
Okay.
Mimi naamini hilo.
Basi sawa, asante sana Suma.
Lingine,
Ehe.
wasanii waache kuposti show ambazo hazina tarehe, show za Ulaya. Nimeona kuna wasanii wanaposti show za Ulaya hazina tarehe.
Tua.
Mwingine aliposti Global Tour. Umeona bwana, Global Tour ikaishia njiani, show za Ulaya sijui hatujaziona hata moja, Ufaransa sijui wapi wapi hakuna. Mwingine kaibuka, wasanii wachambuzi wanataka hit song, kaleta ratiba yake, kaweka nchi na bendera tu. Tarehe haieleweki, hamna tarehe, hamna ukumbi. Sasa najiuliza, mtu ameweka ratiba ya kwenda kwenye nchi ya watu bila kutaja ukumbi atakao kuwepo, mashabiki wanajuaje kama huyu mtu anakuja wapi? Kwa hiyo tunataka wasanii waweke ratiba kama ile ya Jux. Ana show tumeona Marekani Texas kwa ajili ya Afrima, ana show Ovo Agosti 15 na Stonebwoy Uingereza. Diamond ana show Melbourne Australia, ana show nyingine Australia, ana show Rwanda pale Arena nini. Kwa hiyo tunataka wasanii kama Diamond, kama Jux wanataja show za Ulaya, wanaweka na tarehe na ukumbi. Hawa wasanii wengine kanjanja wanaamka wana stress, wanatuwekea show hazina sehemu wanaofanya, hatutaki. Mziki sasa hivi hautaki ujanja ujanja. Marioo tunaona anaenda kwenye tour, tunaona kataja sijui wapi, Oman sijui nini. Mbosso anaenda Komoro, tumeona, na hao wengine watutajie wanaenda wapi.
Okay, asante sana.
Asante sana.